Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili niendelee kukuhabarisha taarifa zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Kuna habari mbaya imetumwa kwa Rais William Ruto Ikulu, huku Marekani ikinguruma ghafla. Sasa hivi tunapoenda hewani, serikali ya Rais Donald Trump wa Marekani imesisitiza kwa kusema ya kwamba inaendelea kwa mazungumzo na serikali ya Rais William Ruto ya Kenya kuafikia makubaliano halisi na kuafikia njia mwafaka kutatua vizingiti ambavyo vimeonekana sasa hivi katika uidhinishaji wa kituo cha karantini cha Ebola ambacho kinatarajiwa kujengwa katika kaunti ya Laikipia. Sasa habari mbaya ni gani? Habari mbaya ambayo imetumwa kwa Rais William Ruto ambayo ni hatari ndio hii. Wakazi wa kaunti ya Laikipia wametoa ilani kwa Rais William Ruto na serikali yake kwa ujumla, ilani ya masaa 48 kusitisha shughuli ya ujenzi wa karantini cha Ebola katika kaunti ya Laikipia, la sivyo wataingia maandamano makubwa humu nchini.
And the US being the first world country, they have all the expertise and all the capability and the resources to address the issue of Ebola. So bringing their citizens who are infected with the Ebola to Kenya, that is risking our lives.
The facility should not be set up in any part of this country.
If they don't ban that establishment, we are going back to the streets.
Hiyo ndio habari mbaya, habari ambayo ni hatari imetumwa Ikulu ya Kenya. Masaa 48 ili serikali itangaze wamesitisha shughuli ya ujenzi wa kituo cha karantini cha Ebola katika kaunti ya Laikipia. Ikumbukwe kuna makubaliano kati ya serikali ya Kenya na serikali ya Marekani. Kuna wale ambao wanatazama kwa mara ya kwanza kanda hii hawajaelewa ni kipi ambacho ninamaanisha. Serikali ya Marekani ilikwisha toa shilingi bilioni 1.7 kusaidia serikali ya Kenya kujenga kituo hicho cha karantini cha Ebola katika kaunti ya Laikipia, ili Wamarekani wale ambao wako na Ebola wako huko DRC Congo wasafirishwe na ndege waletwe Kenya Laikipia kwa kituo ambacho Marekani inaenda kukijenga kushughulikiwa pale. Kumaanisha Marekani haitaki Wamarekani wenzao ambao wako na wameathirika na ugonjwa wa Ebola kuenda Marekani. Wanataka wapitishwe Kenya washughulikiwe, wakipona ndio waende Marekani. Sasa hali hii imeleta wasiwasi katika taifa la Kenya. Badala ya kufunga mipaka, kufungia wale ambao wako na Ebola, ni kufungua mlango wa kuja hapa Kenya. Gavana wa kaunti ya Laikipia alikuwa ashatangaza hawataki kituo hicho kujengwa katika kaunti yake ya Laikipia kwa sababu ni kuhatarisha maisha. Na taarifa ambazo tuko nazo sasa hivi, tangu tarehe 15 mwezi huu wa 5, ni siku tuseme 15, wiki mbili tu, watu 246 wameaga dunia na Ebola kule DRC Congo. Hapo ndio kumeripuka. Ebola ikikushika 21 days you are done, umeenda mbinguni, umesafirishwa. Na zaidi ya watu 1027 sasa hivi wako na Ebola kule DRC Congo. Wamarekani wako pale ambao wako na Ebola wanataka waletwe Kenya kushughulikiwa pale Laikipia, ambapo inasemekana ya kwamba kituo cha karantini cha Ebola kijengwe mara moja. Marekani imetenga hela kutoa usaidizi huo wa ujenzi. Sasa hivi katibu mkuu wa KMPDU, muungano wa madaktari, David Atela ameikosoa serikali ya Rais William Ruto kwa kutowashirikisha katika makubaliano yao na serikali ya Marekani. Wanasema hawaelewi ni kipi ambacho kinaendelea. Jambo hili limeweza kuleta mvutano mkubwa kati ya viongozi mbalimbali wa mrengo wa upinzani na wale ambao wako katika serikali. Kwa hivyo sasa hivi ni hali hatari. Ugonjwa huu wa Ebola ukifika katika taifa la Kenya, brother, ni ngumu. Dadangu ni ngumu. Mamangu ni ngumu. Ni ugonjwa ambao ni hatari. Lakini tumeona serikali ikisema ya kwamba wameweka mikakati ya kuhakikisha ya kwamba wakati ndege zinatua katika uwanja wa kimataifa wa ndege JKIA watafanyiwa screening kabla ya kuingia hapa. Tusubiri tuone ikiwa serikali ya Kenya inaenda kusisitiza ujenzi wa kituo hicho cha karantini cha Ebola ambacho kitasaidia mambo hayo na kuleta Wamarekani ambao wako na Ebola. Na taarifa ambazo tuko nazo sasa hivi ni wazi kwamba serikali ya Kenya inasisitiza ya kwamba kuna umuhimu wa kuwa na vituo hizo na kutayarisha vitanda ikiwa kutalipuka kama corona ilivyolipuka 2020, tupate mahali pa kushughulikia. Unajua sasa hivi tunapoenda hewani, Uganda ambayo inaongozwa na Yoweri Museveni wamefunga mpaka wa kuelekea kule DRC. Hakuna kuingia, hamna kuokoa Waganda. Sasa njia hii ndio inastahili kuwa ili kusaidia Wakenya. Tufunge mpaka, tight security iwe pale kuhakikisha kwamba maisha ya binadamu ama Mkenya hayahatarishwi vile tunaona itahatarishwa wakati wowote kuanzia sasa. Nimeona viongozi wengi kina Rigathi Gachagua, wengi wa mrengo wa upinzani wamepinga shughuli hiyo kufanyika humu nchini. What do you think? Maandamano yametangazwa, ilani ya masaa 48. La sivyo serikali kama haiendi kusitisha shughuli hiyo ya Marekani kutaka kutumia Kenya, wataanzisha maandamano. Unajua Kenya tuko na demokrasia na katiba ile ambayo inaruhusu freedom of expression, mambo ya picketing hapa na pale, kuandamana, protest hizo, kupinga shughuli fulani hapo. Tutasubiri tuone, lakini tudumishe amani kama Wakenya. Tuna Kenya nyingine. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kuhabarisha yale ambayo yanaendelea kuhusiana na Ebola humu nchini. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Lakini ikiwa hauja subscribe, naomba tu uweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilisha na kuandikiwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Mara tunapoweka kanda utakuwa unapokea notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa mmoja wa mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.